Ni katika iftari ya shukrani ya dua maalum ya kuliombea taifa na viongozi wake iliyoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego. Ametumia fursa hiyo kuwakumbusha waumini wa dini zote juu ya umuhimu wa maombi na amani ya nchi. Pia akatoa salamu za Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hichi kipindi ni kama tulikuwa shuleni, ndivyo tunavyotakiwa kuishi siku zote katika hali hii ya kupendana, ya kuitana, kuheshimiana. Tunapomaliza mifungo hii yote miwili, basi mambo yale yote mema tuliyoyatenda katika kipindi hiki tuyaendeleze. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuma salamu kwa Wanasingida wote kupitia kwenu, kwa sababu wakati tunaandaa shughuli hizi na tulipomtaarifu kwamba tutakutana leo Wanasingida kukuombea na kuliombea taifa, basi na yeye akasema anatuombea huko aliko, lakini anatusalimu sana. Pokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa sana kiongozi wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ameshiriki moja kwa moja na sisi.
Katika iftari zingine zilizofanyika Singida mjini, nao wameendelea kuomba amani iliyopo iendelee. Shehe wa wilaya Singida mjini Isa Simba anasema
Kutuheshimisha ndani ya nchi yetu. Leo hii unaona dunia iliharibika, wenzetu mashariki hawana amani, hawafuru sasa. Ndani ya nchi tuna amani, tunafuturu vizuri, misikiti iko vizuri, watu wanaswali vizuri, tuna amani. Viongozi wangu wa chama na serikali, hatuna shida. Na futari sio mbaya sana, wala nimeenda sokoni, nimetembea kwamba watu labda wamepandisha, ni kitu kiko. Leo ukiwa na 1000 unanunua mhogo unafuturu, leo ukiwa na 2000 unafuturu. Hii ndio Tanzania.
Msisitizo kwa viongozi na baadhi ya waumini wengine walioandaa iftari ni kwa Watanzania wote kuendeleza umoja, kupendana na kudumisha amani.
Niwaombe sana tuendelee kupendana, tuendelee kuhurumiana, tuendelee kushikamana. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua na ndiye mlipaji wa yote. Tusihukumiane.
Na lengo sana la kufuturisha ni kwa sababu unakuta wafanyabiashara wengi wako sokoni, muda wa kupika futari wanakuwa wanakosa, aidha mwingine anachelewa njiani. Na jambo la kumshukuru Mungu, kuna wengine unaweza ukaandaa futari ukakosa watu wa kula. Kwa kweli hicho ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kunijalia na mwakani niweze kufanya jambo kama hili.
Waumini wa Kiislamu nchini na duniani kote hivi sasa wapo katika kumi la mwisho la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni utekelezaji wa moja kati ya nguzo kuu tano za dini hiyo. Kutoka hapa katika iftari na dua la kuliombea taifa ambalo sherehe hii imeandaliwa rasmi na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.